Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme na wewe kwa habari ya imani. Mara nyingi zingatia unachokisikia, kwa sababu kile kinachoingia kinaenda kujenga nguvu fulani ndani yako. Kama unasikia sana neno la Mungu, itaenda kukujengea nguvu ya neno ndani ambayo itakusaidia kukushindia kila mara unapoingia katika hali ya maombi au unapopitia majaribu mbalimbali. Lakini ukiruhusu kusikia habari za shetani sana, itakutoa kwenye uwepo wa Mungu na itakutoa katika uwepo ule utakaokusaidia kupata ushindi. Isikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoshua kwamba kitabu hichi cha Torati kisitoke kinywani mwako. Maana yake nini? Usiache kusoma, usiache kutafakari, usiache kuomba, kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe. Tunajua kwenye Yohana 1:1 neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe, na pasipo hilo neno ambalo ni Mungu, ambalo ni Yesu mwenyewe, na ile kweli ambaye ni nuru pia, ambayo ndani yake giza halikuwepo tena. Sasa tukimtegemea Mungu, naye atatutegemeza, atasimama nasi. Hiyo shida yako sio kubwa kuliko Mungu, huo ugonjwa sio mkubwa kuliko Mungu. Hicho unachokifanya ambacho kinakufanya unakuwa na msongo wa mawazo sio kubwa kuliko Mungu. Mwamini Mungu ndiye mkuu wa yote. Weka imani yako kwake, omba sana, tegemea kufundishwa na kujifunza pia. Mungu akusaidie, Mungu akuvushe, Mungu akupe hatua mpya katika maisha yako. Amen. Ni Apostle Laizer, nipo Dege, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. I love you.